Saheri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Agosti 17, 2022. Niendelee kukaribisha wewe ambao umekuwa pamoja nami kila siku za asubuhi na kuhakikisha tunakuwa pamoja katika masomo haya. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Jessica Chalamila. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa kutupatia wakati huu mzuri, wana na binti zako, tunapoenda kujifunza neno lako. Ukae pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo, naomba na kushukuru, amina. Na somo la leo linasema masomo mengi yanapaswa kujifunzwa kutoka kwenye viumbe asili. Fungu kiongozi natoka katika kitabu cha Zaburi 148 mstari wa 5 na wa 6, nalo linasema: Na vilisifu jina la BWANA, kwa maana aliamuru vikaumbwa, Amevithibitisha hata milele na milele, Ametoa amri wala haitapita. Mwandishi anaanza kwa kusema maelezo ya mtunga Zaburi kuhusu utunzaji wa Mungu kwa viumbe wa msituni ni mazuri sana. Milima mirefu ndiko aliko mbuzi wa mwitu, na magenge ni kimbilio la wibari. Zaburi 104 mstari wa 18. Hupeleka chemichemi za maji kati ya vilima, ambapo ndege wanakaa, na kati ya matawi hutoa sauti zao. Mstari wa 12. Viumbe vyote vya msituni na vilima ni sehemu ya kaya yake kuu. Anafungua mikono yake na kukishibisha kila kilicho hai matakwa yake. Zaburi 145 na ule mstari wa 16. Tai wa milima ya Alpsi wakati mwingine hupigwa na tufani hadi chini kwenye nyufa nyembamba za milima. Mawingu ya dhoruba yanamfunga ndege huyu mkubwa wa msituni. Mkusanyiko wao mweusi humtenga mbali na jua kali ambapo anapenda kuwepo. Jitihada zake za kuyakwepa zinaonekana kutozaa matunda. Kwa uharaka anakimbia huku na kule, mlima kwa kilio chake. Hatimaye, kwa hisia ya ushindi alitupa ghafla juu na kupenyeza mawinguni. Na mara nyingine tena alikuwa katika mwanga wa jua, akiwa ameacha giza na tufani mbali chini yake. Kwa hiyo, tunaweza kuwa tumezungukwa na mambo magumu, kuvunjwa moyo na giza, udanganyifu, majanga na dhuluma hutufungia ndani. Kuna mawingu ambayo hatuwezi kuyaondoa. Tunapambana na changamoto bila suluhisho. Kuna njia moja na moja pekee ya kupata ushindi. Ukungu na umande hushikamana na ardhi, lakini ng'ambo ya mawingu nuru ya Mungu inaangaza. Katika mwangaza wa uwepo wake tunaweza kuinuka katika mbawa za imani. Zaidi sana ni masomo ambayo yanaweza kujifunzwa, kujitegemea kutoka kwenye mti ambao unakuwa peke yake kwenye tambalale au milima. Hukita mizizi yake ndani ya ardhi na kwa nguvu zake imara hupinga tufani. Nguvu ya ushawishi wa awali kutoka katika shina lenye mikunjokunjo lisilo na umbo imepinda kama mti mchanga, ambapo hakuna nguvu ya kidunia inayoweza kurejesha ulinganifu wake uliopotea. Siri ya maisha matakatifu kutoka kwa yungiyungi la maji ambalo kwenye kifua cha bwawa fulani lenye utelezi lililozungukwa na magugu na takataka hukita chini kabisa shina lake lisiloelekezwa kwenye mchanga safi na kisha kuchota uhai wake. Huinua maua yake yenye harufu nzuri kwenye nuru katikati ya usafi usio na doa. Education ukurasa wa 118 na ule ukurasa wa 119. Mungu akubariki, nikutakia asubuhi njema na kazi njema pia. Amina.
Saheri ya maombi, sasa kwako.